Ile mashine akanyonya, unaona mwanaume anapiga kelele. Hujawahi kusikia watu wanafanya mapenzi vikelele vinasikika? Oh, nasema he, mwanaume huyu anapigwa au kitu gani? Wanaopigaga kelele sio kwamba wanawake tu, hata wanaume wakikuta sehemu nyeti zile zimeshikika kweli kweli, lazima utasikia kimilio fulani hivi. Oh, oh. Ya. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya Usiku wa Mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya Usiku wa Mahaba kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba kama hivi. Tunaendelea na mwendelezo wetu ule ule wa vipindi vyetu vya Usiku wa Mahaba, na leo katika kipindi chetu nitazungumzia hivi ni kwa nini baadhi ya wadada huwa wakiwavulia chupi wanaume mara moja tu wanaume hao wanapotea jumla, tofauti na wanawake wengine wanaume huweka kambi kabisa. Zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha wanaume kukimbia kwa mwanamke. Sababu nyingi sana zinamata ni mapenzi. Wanaume huwa wanapenda sana kufanyiwa kitu kizuri kitandani. Wanaume wengi wanapenda mapenzi na wanaume wengi wanapenda watakapofanya mapenzi na huyo mwanamke basi ajitume vizuri katika mapenzi yao, ajitume ikiwemo kukatika, kuonyesha ushirikiano katika kuandaana, yani ushirikiano ule na mapenzi. Lakini vile vile si kuandaana tu, lakini vile vile kuna baadhi ya wanaume huwa wanakuwa na hamu ya kitu au ya mwanamke kuona kwa muonekano wake, pengine ni mzuri, anavutia, ana shepu, ana sura. Kwa hiyo anakuwa ana ile hamu ya kutaka kushiriki naye tendo la ndoa, ili mradi tu aone kwamba ni jinsi gani atafaidika na yule mwanamke. Lakini na baada ya kujikuta amefanya mapenzi na yule mwanamke, anaona kuna utofauti. Anakuta labda mwanamke yule kumbe ni mzuri tu wa nje, ndani anakuta labda ana maji, au kama hana maji anakuta sio mwanamke ambaye anaweza kufanya mapenzi vizuri kwa hisia, anakuta ni mwanamke fulani hivi ambaye yupo kawaida kabisa. Kwa hiyo inampelekea mwanaume kujikuta akishafanya mapenzi pale, akiondoka anajikuta ameondoka jumla. Jitahidi fanya kitu kimoja katika mapenzi. Mapenzi yana upana sana, unaweza ukayaelezea hata siku ngapi na usiyamalize upana wake. Lakini wanaume huwa wanaangalia kitu cha kwanza, wanaangalia utamu wa kei yako, yani kei yako kisha kuwa tamu, mwanaume umemshika. Lakini kitu cha pili, wanaangalia ufundi wako kitandani. Una mwendo vipi mwanaume kitandani? Unamkatikia vipi? Mwingine hajui hata na mchumu wapi mwanaume wangu, na mbusu wapi, nafanyaje, kunyonya. Mwingine ukimwambia hata kuna baadhi ya wanaume wanapenda kunyonya, basi naomba ninyonye kidogo. Ah, mimi sinyonyi, fungus sijui nini, unakuta zinatokea mambo kama hizo. Kwa hiyo unakuta mwanaume yule, unakuta starehe yake akinyonywa anapandisha hisia sana, na ana uwezo wa kufanya mapenzi kwa muda mrefu. Atakaponyonywa steam zinaamka sana. Sasa unakuta wewe unamuonea kinyaa, anajiuliza huenda labda sijui kafuata pesa, au huenda hajanipenda, au huenda hivi. Unampa maswali mengi mwanaume ya kuzidi kutafsiri katika moyo wake. Kwa hiyo kitu kingine kinasababisha au ambacho kinapendwa sana na wanaume katika mapenzi, wanaume huwa hawapendi ujeuri. Anapokuambia labda binuka, kaa staili hii, hebu mtii. Binuka kweli, kaa hiyo staili anayoitaka, mwache afanye hicho ambacho anahisi yeye kitamfurahisha zaidi. Hasa kuna baadhi ya wanawake ukimwambia binuka basi nikae hivi, ah, mimi siwezi. Kama huwezi kufanya hivi basi acha, utakuwa umeshachoka. Kwa hiyo anakuwa na ile command, maneno mazito ya kutumia katika kwenye mapenzi. Unajua kuhitaji maneno fulani hivi. Yaani kuna maneno fulani hivi ambayo ukiyatumia ukiwa unafanya mapenzi na mwanaume, alafu ukawa unayatumia hayo maneno, kwanza inamshusha hisia mwanaume. Unamkuta mashine ilikuwa imesimama vizuri, mashine inalala. Yaani inalala kabisa hadi unaanza kujiuliza, he, mashine ilikuwa imesimama vizuri. Ina maana kwamba umefanyaje? Umesababisha hisia za mwanaume zimepotea. Yaani unakuwa msumbufu kwenye mapenzi, unamsumbua. Anakuambia binuka, unasema mimi staili hiyo siwezi. Jitahidi mfurahishane wote. Mfurahishe. Samisha kwambia binuka, jitahidi binuka, mfurahishe, mkatikie. Akishafika basi mwambie na mimi napenda sana staili fulani, naomba na mimi tufanye hiyo staili ili mradi na mimi nifanyeje, niweze kufika kileleni. Tofauti na hapo, ukianza kubishana na mwanaume, mwanaume akishakuwa kwenye hisia za mapenzi, Huwa kwanza hawi mkali, anakuwa romantic, anakubembeleza, bwana tufanye hivi. Lakini akishaona anazidi kutumia nguvu nyingi, maneno mengi, wewe unajikuta sio muelewa, unajikuta mjuaji. Mimi kukaa hivyo siwezi, mimi kufanya hivi siwezi, mimi chuma mboga naumia nini? Mueleweshe tu, tufanye, lakini naomba unifanye taratibu, Ongea naye kimahaba, kimapenzi. Juma, naomba unifanye basi pole pole, au sijali, nitajitahidi. Lakini mimi hivyo naumia, hata sifanyi, kama uwezi acha. Yani usimpe yale maneno makali ambayo yanaweza yakachangia kushusha hisia zake, hata kama alikuwa na hisia kubwa na wewe. Zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea mwanaume kukuchoka kwa haraka au kufanya mapenzi na wewe mara moja alafu asirudi tena, anafuta kabisa hadi namba yako, alafu unashangaa, mbona huyu mwenzangu sura yake tu ya kawaida, mimi sura nampita. Wenyewe wanaitaga sura za kuvumiliana. Huyu mwenzangu mbona sura yake ya kuvumiliana sana, lakini unakuta mwanaume ameganda, asikia ambiwi. Hivi hujawahi kupita pita mtaani ukasikia watu wanasema amempendea nini jamani, hujui anachompa. Tena unaambiwa hivi, wanawake wenye sura ngumu, dada wamejaliwa kei tamu wale. Usipapatike na mwanamke mwenye sura nzuri. Jua kabisa kwanza mwanamke mwenye sura nzuri anakuwa na matumizi makubwa kwa wanaume wengi, kwa sababu hakuna mwanaume anapenda muonekano wa mwanamke wake uwe mbaya. Kila mtu anakifata kile ambacho ni kizuri. Kwa hiyo utakapokuwa una muonekano fulani hivi ambao sio mzuri, una muonekano fulani ambao ni mzuri wa kumshawishi kila mwanaume, jua huyo mwanamke nini anatumika sana, maana anapendwa na watu wenye pesa, watu wenye magari yao. Kwa hiyo inapelekea yeye kufanyaje? Kuharibu hata maumbile yake. Unapotumika tumika sana bila kujitunza, unakuwa na maumbile fulani hivi yanapotea mvuto, kitu used ni used. Kwa hiyo unakuta wale wanawake, unakuta sura yake ni ya kawaida kabisa ukiangalia, lakini unakuta anadumu na mwanaume, unakuta anaishi vizuri na mwanaume, na mwanaume anampenda asikie ambiwi. Kila akiambiwa kwa mwanamke gani hapo, hajui. Kimuona anasema yani hamjui anachonipa. Mwanamke ambaye unakuta ana sura ya kawaida wanakuma tamu wale, asikwambie mtu. Alafu unakuta mashine zao ziko bado hazijatumika, mashine fulani hivi unakuta hata ukiingia ugumu unaupata, mnato mnato kwa wingi. Alafu wana maneno matamu kwa sababu wameshajijua wao sura zao za kuvumiliana, najiona mimi nikileta ujeuri naweza nikakosa mwanaume. Kwa hiyo na yeye pia akishampata mwanaume anakuwa na care sana, anakuwa na utulivu sana pale, anajua hapa mimi nikicheza cheza iza nikaachwa na sura yangu yenyewe ya kuvumiliana hii. Kwa hiyo wanakuaga kwanza wana mashine tamu, wana maneno matamu, wana ukarimu, wanakuaga sio wajeuri, ingawa kila mtu hakosi mapungufu, lakini kuna tofauti sana unapokuwa na mwanamke mrembo na huyu anayekuwa na mwanamke wa kawaida. Wanawake warembo wana maringo, wanawake warembo wanajikuta wao ndo wamemaliza dunia. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa unakuwa pale. Kwa hiyo mwanaume ni kama mtoto mdogo. Mwanaume unatakiwa umsome, umjue huyu anataka nini. Hebu msikilize anachokitaka, anataka hivi. Haya, jiongeze, ufundi uko mwingi, usimpe staili moja. Jiongeze, staili ziko nyingi za kichokozi unaweza ukafanya mwanaume wako akavurugwa, ukamvuruga. Na unyonyaji vile vile upo wa kumvuruga mwanaume. Kuna mwingine akinyonya unaona tu kawaida, ila kuna mwingine akishika ile mashine akanyonya, unaona mwanaume anapiga kelele. Hujawahi kusikia watu wanafanya mapenzi vikelele vinasikika? Oh, nasema he, mwanaume huyu anapigwa au kitu gani? Wanaopigaga kelele sio kwamba wanawake tu, hata wanaume wakikuta sehemu nyeti zile zimeshikika kweli kweli, lazima utasikia kimilio fulani hivi. Oh, oh, yani anaona hapa mimi siwezi. Na wanaume ni wepesi sana, wakishapata sehemu kama hizo wanajikuta chochote utakachokitaka kumuomba anakuwa ni mwepesi wa kukupa, kukupatia, kukusikiliza pia. Ukimwambia saizi sitaki uende mpilani, kuna cha ziada nataka kunipa, mimi nishakwambia hivyo tu, naona sije nikanyimwa cha uvunguni, ngoja nitulie. Nakuta hata kama ana mapenzi yuko tayari akae tu na simu yake atizame hata mpira akiwa nyumbani. Kwa hiyo kunakuwa kuna utofauti sana. Ndio maana naona baadhi ya wanawake akifanya mapenzi tu na mwanaume harudi tena, na mwingine yupo sio kimapenzi, anaangalia pesa zaidi kwamba hapa mimi naona malizi haraka tu anipe changu nisepe, yani hayupo kimapenzi.